Unajua watu wanatoka hapa wanaenda kuongea. Mimi naongea sasa kama waziri wa Foreign Affairs. Kuna kitu kinaitwa uzalendo, patriotism. Mtu anatoka hapa anaenda anaropoka ukabila, ukabila, ukabila kule ng'ambo, kukashifu taifa lake, kuambia ndugu zenu na dada zenu ambao wanaishi Amerika ama wanaishi katika mataifa mengine kwamba msitume pesa kwa jamii zenu, yani diaspora, ati wasisaidie wenzao ambao wako katika Kenya, lakini wapeleke pesa zao kwa chama yake. Na huko anakashifu, anaanza kusema ati sisi kama Kenya, sisi tuna mpango na Al Shabaab. Al Shabaab iliua watoto wetu Garissa bwana. Al Shabaab iliua watu wetu Westgate, iliua watu wetu Dusit. Al Shabaab inatusumbua kwa mpaka wa Kenya na Somalia huko juu. Ndugu zetu na dada zetu ambao wanalinda taifa letu la Kenya, wengi saa zingine wanakuwa maimed ama wanapoteza maisha yao. I mean, and na anazungumza, and he was a member of the National Security Council ya kitaifa. And then you go and bear false witness ya kujaribu kuharibu taifa letu. This is an insult to the young men and women who defend this country every day in Somalia and on the border of Somalia to make sure that we are able to continue with our lives as the defenders against Al Shabaab. And somebody who is in the Security Council has the audacity to go and say that kind of nonsense. Alafu ametuma ati aje hapa ati nyinyi mpatie kura. How is that possible? Na haya yote mbona hakusema wakati tulikuwa kwa Security Council? Mbona hakusema hapo? Sasa anaenda kuzungumza huko, sisi tunashangaa. Huyu ni Mkenya ama ni security officer wa nchi ya nje? Kwa hivyo lazima tuwe na uzalendo. We must be patriotic as a nation.